Tu tumwage maji wazee.
Tumwage maji wazee.
Bwana, naomba turejelee pale kwamba
Wamiliki ghorofa Kariakoo wayeyuka. Sasa gazeti la Raia Mwema wameandika wakati uokoaji, na kwanza tutambue Gerard na Ndimu kwamba so far kuna watu 16 wamefariki dunia, lakini kuna zaidi ya 80 wao wamejeruhiwa so far. Sasa inasemekana kwamba wamiliki wa lile jengo wametorokea nje ya nchi. Sasa wamiliki hao wametajwa kwa majina hapa.
Wataje.
Kuna Ashura Awadh, kuna Sosteri Nziku na mwingine ametambulika kwa jina moja tu, anaitwa Sangawe.
Shura huyo. Nziku Sosti. Watu watatu hao.
Sasa wakati tumewasikia hao watatu, wengine taarifa zinasema kwamba mmiliki ni mfanyabiashara ambaye ni mkazi wa Njombe.
Habari Kanganyiko.
Umeona sasa? Yaani ni habari nyingine.
Sasa nao wasichanganye. Wametuambia wametoroka. Kwa hiyo wametoroka. Hao watatu wametoroka. Na Njombe
Deva Njombe naye katoroka Deva.
Dereva wa Njombe.
Deva Njombe naye kasepa.
mtuambie vizuri.
Hebu Musa haujui kusoma.
Sasa hapana, sikiliza, wakati taarifa zingine zikitaja wamiliki wa jengo hilo kuwa ni zaidi ya mmoja, zingine zinaeleza kuwa mmiliki ni mfanyabiashara mkazi wa Njombe.
Anaitwa nani?
Hajatajwa jina hapa.
Sasa hapo ndo tumwachie tu mjomba Muliro na timu yake, kwa sababu ili tupambanulie ni hao watatu ambao wametorokea nje ya nchi ama ni huyo mmoja.
Hiyo ni dhana. Watajua.
Alafu unajua watu wasichojua, kutoroka kwenda nje ya nchi ni wewe tu kwa muda mchache ambao umepanda ndege kukaa angani na kutua huko ulipotua. Lakini kwenye system sisi tunajua umeondoka hapa na ndege gani, umeenda nchi gani, tunajua.
Na wapi?
Umenielewa eh? Kwa hiyo hapo katika hiyo nchi uliofikia tutakufikia tu. Ni swala la muda, unajipanga, labda umeambia nyumbani huko kuandalia nguo zako ambazo utakaokaa nazo mabusu, umeona bwana eh? Mnapanga ratiba nani atakaokuwa anakuletea chakula kwa zamu, umenifahamu eh?
Hivi unakimbia nini sasa? Hivi kama kweli umekimbia hivi, ni kuchanganyikiwa au ni kuvurugikiwa?
Ni mshtuko.
Mshtuko.
Mshtuko yani.
Hivi kweli unajua katika Musa, mtu sikimbie hilo eneo.
Tukae hapo.
Nini ni kuchanganyikiwa na kukosa washauri wazuri.
Basi.
Ndio.
Kuchanganyikiwa mosi.
Ehe.
Kuchanganyikiwa naruhusiwa.
Yeah.
Ehe.
Naruhusiwa kuchanganyikiwa.
Ehe.
Lakini cha pili ni kukosa washauri wazuri. Maana wewe ukishachanganyikiwa hata kama unakuwa na hekima na busara zinapotea. Kwa hiyo tunakusamehe. Kwa hiyo inabidi sasa hapo uwe na watu waliokuzunguka wa karibu.
Wanakurudisha kwenye mstari.
Wamenyoka kiasi gani. Ukikosa washauri wazuri ndio watakushawishi mzee, tiketi tunakupa clearance.
Yaani cha kwanza tu baba kimbia. Kimbia.
Bwana pale airport wala usikuzuie. Bwana wewe na hela hapo itatoka hela hapo.
Nyingi.
Na hapo unakuta washauri wazuri hao, hapo ndio muda wao kula.
Alafu na staili zao za maisha ni kwamba hata akifika pale kupaa kujua huyu bwana ndio fulani ngumu.
Ngumu kwa muonekano wake.
Ndio.
Na walivyo. Kwa sababu wale si waga wajiinuagi.
Wana keep low profile.
Hao wenye mali hao.
Hata siku moja.
Watu wengi Kariakoo wenye mali ni watulivu.
Yaani mno. Wewe Bakhresa tumekuja kumjua juzi hapa baada mzee Magufuli kumwalika kwenye mkutano.
Ni kweli. Ni wafanyabiashara nguli sana.
Kwa hata muonekano wake haumuonyeshi kwamba ndio huyu
Lakini miaka hawanaga bwabwa, hawanaga bwabwa.
Nakubaliana na wewe.
mmiliki wa majengo Kariakoo.
Sisi wenye 200 300 ndio tunabinuka binuka.
Wengi sana hawezi kujua. Ndio wana fujo. Wale wateja wao ndio wana fujo.
Wapambe.
Yaani wenye wanaomiliki frame. Waliokodisha frame.
Wapangaji.
Wapangaji ndio wana mbwembwe, lakini wenyewe wapangishaji
Alafu walivyo sasa.
wala hawaonekani.
Nataka tumpe kodi nyingine moja Musa, walivyo.
Waoni.
Kwa mfano kuna mtu mimi namfahamu maeneo fulani, maeneo yetu tunakaa na kijana wetu. Ana frame kama 30 hivi.
Kariakoo.
Dar es Salaam hapa, sehemu moja potential hivi. Lakini hata siku moja hajawahi kuja.
Aendi eneo la tukio.
Yaani akija ujue, akija ujue anakuja kuvunja nyumba.
Yaani hawamjui tajiri. Kisha inua hiyo.
Ndio kaja. Lakini kuna mwamba huyo yupo, ana mafaili kama 38 hivi na nusu, briefcase 6.
Ana gold chain.
Akija pale akishuka mpaka uje kuambiwa huyu ni msimamizi tu haya majengo, huwezi amini.
Anavaa suti. Wanakuwa na macheni mazito yale misuti zile kaunti za usalama zile.
Yaani nakwambiaje? Yeye mwenyewe ana mlinzi.
Yeye mwenyewe?
Miwani sasa hujagusa. Wanapenda miwani. Kwa nini wanapenda miwani?
Sikukutisha.
Akasoma sana mafaili.
Kwa hiyo kina Sangawe na wenzake hawa hawezi kuwajua.
Hauwezi kuwapata.
Yaani huwezi kuwajua.
Kuwajua si.
Ila kuna wale makonki wao ndio wanawajua.
Na mimi nakubaliana na nyinyi kwa sababu kwa nchi hii katika situation kama hii ninavyojua mimi. Mbona sisi tukishaona picha zao hata
Dakika mbili.
Sana.
mtandaoni.
Wangesha Google.
Yaani details zingemwagika.
Watu wameenda kwa Google wale vijana wanani wabuza.
Itakuwa hivi. Hao wamewagugo Ashura sijui nani hawa waoni.
Hakuna.
Sangawe hajulikani.
Hajulikani.
Wanakuja 9.
Picha linaanza tu amepata jina moja.
Bwana Sangawe.
Yaani katika hao Sangawe 9.
Bwana. Na ukisema namtafuta Sangawe, Sangawe kwa milioni 9 Dar es Salaam Tanzania.
Yupi sasa?
Maana Sangawe ni ukoo mkubwa sana wa
Yupi?
Uko Ni kama umtafute Moshi.
Chaga huo. Utachanganya.
Au Masawe.
Au Mkia.
Bwana.
Wajomba zangu wawachi jamani.
Kwa hiyo ngumu.
Watajisalimisha tu wakati
Ngumu kuwapata.
Lakini kama nilivyosema, hii ni kiashiria cha kwanza ambacho sio kizuri. Of course inaeleweka na wenyewe watu wanaofanya hizi kazi hawachukulii kama kigezo. Kwamba ulikimbia.
Haimo hiyo.
Wanaelewa kwamba kuchanganyikiwa kupo.
Yeah.
Kupo.
Halafu pia hawa kwa sababu nafanya biashara wakubwa, inawezekana kweli walikuwa wako safarini.
Lakini hata kama ukiwa safarini unavunja safari.
Ndio.
Sasa wewe unaendelea kufanya shopping sasa hizi.
We mali yako. Mali yako.
Sasa hivi unapakia mzigo China. Huku watu wanatoa maiti. Sio chizi. Lakini all in all, yote
Atakuja tu.
Ya yote.
morally sio sawa. Yaani walichokifanya wamiliki kama wako hai na wako conscious na utimamu wao. Kwa sababu kama unaweza kumiliki majengo kama lile, wewe ni timamu sana na ni mtu ambaye una uwezo. Sisi tunaamini hivyo ya jamii. Mtu mwenye mafanikio ambaye anajionyesha, tunawapa heshima yao.
Ni kweli.
Au sio bwana bwana?
Ni kweli kabisa.
Kabisa.
Tunatarajia hii hekima ingemtawala kidogo au ingewatawala.
Watarudi tu. Mimi naamini ni mshtuko.
Watoke. Lakini imetosha sasa, watoke.
Mimi naamini ni mshtuko. Naamini ni mshtuko.
Watoke, watoe ushirikiano.
Sasa wakichelewa ndo itakuwa
Ni kwa mbaya.
Itakuwa
inaleta picha mbaya kwamba nyie kweli mlikuwa mna dhamira njema.
Kuna kichwa kingine cha habari kimesema hapo, Rais Samia baada ya ripoti huenda akachukua maamuzi magumu.
Kwa hiyo
Unajua vitu vinazidi kumvuruga rais. Kama hivi unavyokuwa, yani unazidi kufanya kutengeneza hisia kali ambayo naye anaweza kachangia namna ya watu kuli approach jambo.
ni kweli.
Yaani wanatawaliwa sasa na hisia kali badala ya kuja kutawaliwa na hoja za msingi. Kwa hiyo
Na ando bwana, hii nchi bwana tatizo lake ndio hiyo. Mnaweza mka Kariakoo kulishakuja na ripoti na yapo majengo ambayo
mara zaidi ya mara mbili. Ripoti za hakika mbili ishatoka pale.
yalitajwa kabisa kwamba haya hayafai kwa mustakabali wa usalama wa watu, yanatakiwa yavunjwe.
Ndio.
Ikawa tena msalie Mtume astaghfirullah, tumuogope Mungu,
Jamani itakuwaje sasa? Tuvumiliane.
mikopo benki na nini, tutarekebisha,
Unajua tena wenzetu hatukujua hili. Sema kuanzia sasa. Tone inabadilika.
tutarekebisha,
Kuanzia hapa kwenda mbele.
hatutaki ujinga. Sasa huko nyuma
Ole wake mtu mwingine tunavunja. Watu wanachimba kwenda chini.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.